ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. وقال صلى الله عليه وسلم: من تشبه بقوم فهو منهم. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ittaqullaha ta'ala wa ati'uhu faqad faza almuttaqun. Mcheni Allah na mtiini yeye, kwa hakika wamefaulu wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jalla wa ala amesema ndani ya Qur'an, walan tarda anka alyahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum. Kadhalika amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Sambamba na aya hii pamoja na hadithi hii, kwa kuwa mbele yetu kuna jambo ambalo linatarajiwa kufika muda na wakati wowote ujao, nalo ni jambo la sherehe ya Christmas na mwaka mpya. Jambo hili ni jambo ambalo Uislamu haukunyamaza kimya, bali ulama wa haq wenye kufahamu Qur'ani na Sunna wamebainisha jambo hili hukumu yake kwa mujibu wa kitabu na Sunna. Kwa ajili hiyo basi imekuwa ni muhimu sana kufahamu Waislamu ipi maukifu yao juu ya sherehe kama hizi, sherehe ambazo zinajulikana si sherehe za Uislamu, ni sherehe ambazo zinajulikana kuwa ni sherehe za makufara.
Atakapokuwa amefahamu Muislam, basi itakuwa ni vyema jambo hili likitokea afanye vipi na apite mapito gani. Kwa hiyo nitazungumzia mawqif ya Muislam min a'yadi al-kuffar, kutokana na sherehe za makufar. Na mada hii singeni, bali ulama wa haq wameanza kuyazungumza mara kwa mara na kuyabainisha mambo kama haya, na vimetungwa vitabu maalum kwa ajili ya kubainisha mawqif ya Uislamu juu ya sherehe za makufar. Miongoni mwa wanachuoni wa haki ambao wameandika vitabu vya kubainisha hukumu ya kusherehekea sherehe hizi za makufar ni Ibrahim Al-Haqili. Mwanachuoni huyu amekiandika kitabu ambacho amekiita A'yadul Kuffar wa Mawqiful Muslim Minha, sherehe za makufar na msimamo wa Muislam kutokana na sherehe hizo za makufar. Kabla mambo yote, rejea katika aya ambayo nimetangulia kuitaja iliyoko katika Suratul Baqara. Allah Ta'ala amesema, walan tardha anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum, wala hawatokuridhia wewe Mayahudi na Wakristo mpaka ufuate mila zao. Mila ni dini yao na taratibu zao, mienendo yao, sherehe zao na mambo mengine ambayo yanahusiana na wao, wala hayamo katika dini ya Uislamu. Ukifuata mila zao watakuridhia, watakupenda, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamkataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asifuate mila zao na desturi zao na dini yao. Kadhalika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yeyote ambaye atajifananisha na watu fulani, yani makufar, yeye atakuwa miongoni mwa hao. Kwa hiyo kuna nukta tano nitazitaja kutokana na hukumu ya kusherehekea sherehe na idi za makufari. Nukta ya kwanza, Muislam anatakiwa ajizuilie kuhudhuria sherehe zao. Ni mamoja iwe Pasaka, Christmas, mwaka mpya na sherehe zingine ambazo hazitambuliki na Uislamu. Na katika hili la kumzuilia Muislamu asihudhurie sherehe za makufar, ittafaqa ahli ilmi ala tahrim hudur a'yad al-kuffar watashabbuh bihim fiha, wamekubaliana ahli ilmi juu ya uharamu wa kuhudhuria sherehe za makufar na kujifananisha na makufar katika sherehe hizo.
Ni jambo ambalo ni itifaki ya ulama. Kwa hiyo unatakiwa uelewe kwamba unapohudhuria sherehe ya kafiri, ni mamoja umealikwa au hukualikwa, utakuwa umelifanya jambo la haramu. Ni jambo muhimu sana ambalo Muislamu alifahamu hili. Sherehe zao hizi zinaambatana na dini yao, na dini yao inapingana na dini yetu. Dini yetu ina sherehe zake, na dini yetu imekataza kushirikiana na wao katika sherehe zao. Kwa hiyo ni haramu. Nukta ya pili ni kujizuilia kuwafikiana nao fi af'alihim, katika vitendo vyao wanavyovifanya katika sherehe zao. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Allah amrehim amesema, la yahillu lilmuslimin, si halali kwa Waislamu, an yatashabbahu bihim, kujifananisha na makufar, fi shay'in, katika kitu chochote, mimma yahtassu bi'ayadihim, miongoni mwa vitu ambavyo vinahusiana vinaambatana na sherehe zao. Muislam ni haram kujifananisha na makufar katika kitu chochote ambacho kinahusiana na sherehe zao. La min ta'ami, sio chakula, wala libasi, na wala mavazi, wala iktisalin, na wala kuoga, wala iqadi nirani, na wala kuwasha mioto, wala tabtili adatun min ma'ishatin au ibadatin au ghairi dhalik, wala kujifananisha na chochote katika maisha yao wala katika ibada yao na mengine yasiyokuwa haya. Wala yahillu, na wala si halali kwa Muislamu fi'l walima, kuandaa chakula kwa ajili ya wageni na ndugu na jamaa wa karibu. Wala alihdau, pia si halali kwa Muislamu kutoa zawadi kwa kafiri. Wala albay', wala si halali Muislamu kuuza bima yustaanu bihi ala dhalik liajli dhalik, wala haruhusiwi Muislamu kuuza na kununua kitu ambacho kitasaidia na kusapoti sherehe zao. Wala tamkini sibyan, wala haifai kuwaandaa watoto na kuwaruhusu watembee mabarabarani. Wa nahwihim, na mfano wa watoto, min al-la'bi, kuwaruhusu wakacheze michezo siku hiyo ya sikukuu yao, michezo ambayo alladhi fil a'yad, inaambatana na sherehe zao, Wala idhar zina, na wala si halali mtu kuvaa mavazi mazuri eti kwa sababu leo hii ni siku ya sikukuu. Wa biljumla, na kwa ujumla, laisa lahum, haifai kwa Waislam, an yakhussu a'yadahum bishay'in min sha'airihim, kujihusisha na chochote kinachotokana na idi zao, sherehe zao, miongoni mwa alama zao. Bali yakunu iduhum inda almuslimin, bali ziwe sherehe za makufar kwa Waislam kasairi alayam, ni kama masiku ya kawaida. Maneno haya yanahitaji taarifu. Aliposema si halali kwa Waislamu, kinyume cha halali ni nini? Ni haram. An yatashabbahu bihim, kujifananisha na makufari. Kujifananisha kuko aina nyingi. Alipoona watu inawezekana wakawa hawaelewi, akaamua kutaja mifano ya kujifananisha na makufari katika sherehe zao. Akataja la min ta'ami, kwa kuwa wao siku za sherehe zao wanaandaa chakula. Kwa hiyo Muislamu pia akapika chakula siku ya Christmas, kwa kuwa haendi kazini, serikalini, serikali inafahamu leo ni siku ya sikukuu. Kwa hiyo mtu akaandaa chakula kizuri kwa sababu yupo nyumbani, atawaita ndugu zake na jamaa, japo ni Waislamu wenzake. Siku hii kwa kuwa wanapika wao, sisi hatupiki. Na tukipika tunapika vyakula vyetu vya kawaida, si kwa sababu kwamba leo ni siku ya sikukuu ama ni mwaka mpya, na mtu akasema maneno ya kijahili kwamba mwaka mpya ni wa wote. Kwani mwaka mpya kunakuwa na sherehe? Tujalie mwaka mpya wa Kiislamu. Mwaka mpya wa Kiislamu unakuwa ni Muharram, maarufu mfungo nne, kwani imethibiti kwa salafu saleh kila ifikapo mfungo nne Waislamu wakasherehekea kwamba tumemaliza mwaka kwa salama na amani na kadha na kadha, yakawekwa makongamano. Ikiwa ndani ya mwaka mpya wa Kiislamu kufanya sherehe ni bid'a, vipi mwaka mpya wa kikafiri? Mimbabi aula, takuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo miongoni mwa kujifananisha ni kupika vyakula vitamu na visivyokuwa vitamu, na huku ni kujifananisha. Kadhalika akasema wala libas, watu wasijifananishe kwa mavazi. Mtu akavaa kama wanavyovaa wao, akaandaa nguo maalum kwamba hii nitaivaa ima ni ziara au nashinda nyumbani, akavaa ni mamoja kanzu, akavaa suti, akavaa shati na bantiluna yake, awe nyumbani atembee, lakini akaivaa nguo hii kwa ajili ya sherehe, ima Christmas au mwaka mpya au Pasaka au atakuwa amejifananisha. Uislamu umefundisha siku gani ambayo watu wanatakiwa wavae mavazi mazuri, nayo ni siku ya Ijumaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na joho maalum, joho ile alivai ila siku ya Ijumaa. Kadhalika siku ya Idi anavaa nguo nzuri. Kadhalika wanapokuja wageni kutoka nje anavaa nguo zake. Mbona Waislamu siku ya Ijumaa kama leo hawavai mavazi mazuri, lakini wakasubiri siku ya Christmas, mwaka mpya na Pasaka wakavaa mavazi mazuri? Huku ni kujifananisha na makufara, na hiyo ni haram.
Kadhalika alightisal, kuoga. Mtu akaoga, akajipamba, akajiweka manukato, kwa sababu leo hii watu wanavaa vizuri na yeye aonekane na mwonekano mzuri, asionekane kiroja katika jamii. Akaoga kwa sababu ya Christmas, mwaka mpya na Pasaka, atakuwa amejifananisha. Angalia Uislamu umemlazimisha Muislamu, bali pia ukasema ni sunna mtu kuoga yaumul jumaa, kuoga siku ya Ijumaa wajibun ala kulli muhtalami, ni wajibu kwa kila mtu aliyotimiza umri wa baligh. Kwa wiki mara moja kuoga siku ya Ijumaa ni wajibu, siku nyingine unaweza ukaacha. So, wapi dalili inayokujulisha siku hii uoge? Ama kuoga siku ya Eid kadhalika ni sunna. Nani kakuambia uoge siku ya Christmas? Waache waoge wenyewe, sherehe hii haikuhusu wewe. Kwa hiyo kujipamba na kuoga vizuri, mtu akatengeneza kucha zake, na hasa hawa wakina dada, yaani wao kila sherehe ni sare. Christmas ananunua sare bila kujali kwamba sherehe hizo ni za Kiislamu sio za Kiislamu. Ndoa sare, Idi sare. Tunawaambia kina mama, huu mpango wa masare umetokana na makufari, makufari ambao walikuwako katika zama za Nabiiullah Luti alayhi salam, wakawa wanapanga wavae sare ili wale wanaofanyiana mchezo mbaya wa kulawitiana wajulikane. Kwa hiyo wakaandaa sare maalum, ukimuona unajua huyu ni mwenzangu. Nyinyi mwavaa sare kwa mnasaba gani? Kama ni ndoa, mnavaa sare kwenye ndoa ili watu wakujueni nyinyi ni akina nani. Alafu mkishajulikana kwamba nyinyi ni wa kiume, nyinyi ni wa kike, nyinyi ni kadha, kuna faida gani? Muislamu mwanaume au mwanamke afai kununua masare maalum kwa ajili ya jambo fulani, halijathibiti. Hata mashuleni kuweka masare, jambo hilo halijathibiti. Ikiwa msikitini hamna sare, vipi itakuwa sare kwenye mambo mengine? Jambo hili ni jambo ambalo Waislamu wanatakiwa waamke na walifahamu. Kadhalika iqadu niran, kuwasha mioto. Kuna watu wanafanya mambo ya jahala, nao ni vijana ambao ni wa Kiislamu. Mwaka mpya kuanzia saa 6 wanawasha mapira, wanazunguruka na vigoma, huku wakiimba wakifurahi, eti wakidai wanamshukuru Allah tabaraka wa taala. Allah ashukuriwi kwa maasi, Allah ashukuriwi kwa maasi. Haya ni mambo ambayo hayahusiani na shukurani. Shukurani kwa Allah ni kufanya matendo mema. Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana na mama Aisha nafanya ibada usiku, akamwambia, mbona unateseka wewe? Allah amekusamehe madhambi yako uliyofanya na usiyofanya, kwa nini usipumzike? Alisema maneno, afala akuna abdan shakura, hivi nisiwe mja anayemshukuru Allah tabaraka wa taala? Nafanya haya kwa maana namshukuru Allah. Allah anashukuriwa kwa matendo mema, Allah ashukuriwi kwa matendo mabaya. Nyinyi akina baba na nyinyi akina mama, siku ya ndoa binti yako anaozeshwa, unaita mziki eti unafurahia. Unachofurahia kitu gani? Unafurahia maasi. Unamshukuru Allah mwanao anapata mume, si ndio? Furaha gani hiyo?
Mambo haya ni mambo ya makufari. Walioleta miziki ni makufari, sio Waislamu. Hivyo huoni ndoa za wakati wa Mtume ilikuwaje? Siku ya ndoa wanapelekwa wanawake, wanapiga dufu wanawake. Haya mnapata wapi? Kwa hiyo haifai kuwasha mioto na watu wakaacha kulala mapema, wanasubiria saa 6 kamili igonge ndio aseme alhamdulillah, nimeingia mwaka mpya. Nani kakwambia mwaka huu ni mwaka mpya wewe? Waislamu sherehe zao makufari zikitokea wanatakiwa wafanye mambo yao kana kwamba hakuna kitu duniani. Ama makufari wao kwa kuwa sherehe zetu wanafanya, sisi tuna sherehe ya haki, wao wana sherehe za uongo. Kwani una uhakika kwamba Christmas ndio kuzaliwa kwa Yesu? Ukilifuatilia hilo kwa maandishi bado ni uzushi na uongo. Kwa nini unapelekwa na matamanio ya nafsi yako? Hakuna kuwasha mioto na kuandaa vyakula. Jambo hili pia Waislamu wameshazoea. Unaandaa vyakula kwa sababu ya mambo kama haya. Sisi tumeharamishwa kula vyakula vyao. Angalia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwenye Iqtida as-Sirat al-Mustaqim ameeleza kwamba vyakula vya ahlu kitabi ni halali na vichinjwa vyao ni halali, lakini walichokichinja kwa ajili ya sherehe zao ni haramu. Vyakula vyao ni halali, lakini vile ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya sherehe zao ni haramu. Ukiletewa chakula bila kuomba, kifukie chini, na wala usihadaike ukasema kwamba basi nitampa kuku ale, kwani kuku wako unamlisha haramu? Alafu huyo anayekula chakula cha haramu baadaye unamchinja, nyama zake zimenenepa kwa chakula na riziki ya haramu. Hatuli vyakula vya makufari vilivyoandaliwa kwa ajili ya sherehe zao, ama vyakula vyao vya kawaida ni halal, twala sisi. Kwa hiyo wala kuuza maua, kuna watu wenyewe wanajidai kwamba ni wabangaizaji. Unapofika msimu fulani, anaangalia msimu huu ukiuza maua fulani unapata pesa. Kwa hiyo ukiuza maua ya Christmas unapata pesa. Muislamu ni haramu kwenda kuuza na wala kununua. Pia kuna majiua fulani yanawekwa, uchukuliwa makuti uwekwa, uchukuliwa matambara uwekwa, kata ya subhanallah. Haya yote hatutakiwi sisi kuyafanya, wala kumpa zawadi. Ukamuona amevaa vizuri, kamwambia zawadi yangu hii, umependeza mashallah. Hakuna kumsifia. Ukimsifia unasifia uovu. Ikiwezekana ponda, eleza kwamba hujapendeza. Naam, hujapendeza. Huu ndio Uislamu. Watoto wetu siku hizi za sherehe zao tusiwaruhusu kuingia kwenye disco toto na kuwapeleka mabichi na kuwachezesha mipira, kuandaa mechi kati ya makufari na Waislamu au Waislamu kwa Waislamu. Tunaandaa mechi ikapewa na anwani ya sherehe na sikukuu ya Christmas au mwaka mpya. Haram. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Thalithan, jambo la tatu, ijtinabu almarakib allati yarkabunaha lihudhuri a'yadihi, Mauqif ya Muislamu siku na sherehe za hawa wasiokuwa Waislamu ni kujizuilia kupanda vipando vyao ambavyo wenyewe wanavipanda kwa ajili ya sherehe zao. Qala Malik rahimahullah, Imam Malik anasema yukrahu rukubu ma'ahum fi sufuni, ni karaha kupanda pamoja na makufar katika safina allati yarkabunaha, safina ambayo wenyewe wanaipanda liajli a'yadihim, kwa sababu ya sherehe zao. Wakaandaa boti maalum kwamba wataenda kuenjoy baharini kwa kutumia chombo hicho, wakapanda humo, ni haram. Linuzuli as-sakhtati wal-la'nati alayhim, kwa kuwa chukizo la Allah na laana ya Allah inashuka kwa watu hawa kwa kule kusherehekea kwao sherehe ambayo ni haram. Kwa hiyo kiasi kitaingia leo hii siku ya sherehe zao hizi Christmas, vijana wanaandaa vijiwe maalum, wanaweka mabango, mchango, changia kijana, tunataka kwenda bichi. Yakaandaliwa magari kwa ajili ya kwenda bichi kusherehekea sherehe kama hizi, ni haram. Hata kama ukaambiwa una nafasi, umepewa gari bure kwa ajili yako, haram. Na ukipanda umejifananisha nao. Na kwa kuwa wao wanaenda mabichi siku hizi, sisi hatuendi. Ingawa Waislamu wakitaka kwenda sehemu ya bichi iliyokuwa ya halali, hakuna mukhalafa baina wanaume na wanawake kwa ajili ya kujiliwaza, wanaruhusiwa. Sisi hatuendi. Wanaenda Dar es Salaam Zoo, sisi hatuendi. Tusije tukachanganyika nao, laana ya Allah ikawa juu yetu. Tutaonekana wote tunasherehekea sherehe yao, tutaahirisha sherehe yetu, ngoja wamalize sherehe yao, sisi tutaenda kwa ziara tunaokusudia kwa ajili ya kupata ibra. Tunaangalia ngamia, tutapata ibra, lakini hatufuatani nao. Nukta ya nne, adamu alihdaa lahum, kutowapa zawadi wao, wa i'anatihim ala idihim, na kuwasaidia juu ya sherehe zao, bibai'in wa shira'in, kwa kuuza na kununua. Wakiuza tununui, ila vile vitu vya lazima. Ikiwa hapo mnapoishi duka lililopo la kafiri huyo huyo ndo anayeuza mchele, unga, tutaenda kununua. Lakini vile walivyoviandaa kwa ajili ya sherehe zao, wanauza supu siku hiyo hatununui, na mambo mengine ambayo yanasapoti sherehe zao, Uislamu umetukataza kununua. Qala Abul Hafs, man ahda fihi baydatan ila mushrikin, siku ya sherehe zao, yeyote ambaye atatoa zawadi ya yai, Muislamu akatoa zawadi ya yai ila mushrikin, kumpa mshirikina, ta'dhiman lilyawm, kwa ajili ya kutukuza ile siku ambayo wako nayo, faqad kafara billahi ta'ala, hakika mtu huyu atakuwa amemkufuru Allah tabaraka wa taala. Haya tunayapata katika Fathul Bari mujalladi wa pili katika sahifa ya 294. Nukta ya mwisho ni kuto kuwapongeza katika sherehe zao, kumwambia umependeza, kumwambia kadha.